Jina naitwa Halima Abdalla Asumani, natokea Morogoro, kijiji cha Tuliani.
Labda una changamoto gani iliyopelekea mpaka leo hii unaongea na East Africa?
Changamoto yangu mimi ni kutengana na mzazi wangu wa kiume kwa kushutumiwa kosa la kubaka.
Ilikuwaje?
Nilikuwa naishi na wazazi wangu wote wawili. Baada ya siku kadhaa, miaka kadhaa, baba yangu na mama yangu
Relax.
nilivyoishi
Anza upya tu, tuambie ilikuwaje wakati mnaishi na familia yako yote.
kipindi naishi na familia yangu yote, nilikuwa babangu na wadogo zangu na kaka zangu. Nilivyokuwa naishi nao, ghafla mama akapata mtu mwingine pembeni, mwanaume mwingine wa pembeni. Tumeishi, baba akawa anaenda kwa baba yetu wa kambo na kumfuata mama yetu kwenda kumuelezea kwa nini unaniachia watoto peke yangu, na kama mwanaume anakupenda basi tusaidizane kulea watoto na kuombeni. Mamangu hakupenda kile kitendo na babangu wa kambo hakupenda. Ikapita siku mbili tatu, akaenda kila siku anasumbua mamangu na babangu wa kambo, wakamtolea kauli, tusikokuua tunaweza tukakupeleka jela ukafungwa miaka yako yote. Babangu anasema mtanifunga kwa kipi? Basi kapita miaka mingapi? Miezi mitatu. Hivyo pita hapo wakasema ni wewe bado unatusumbua, kwani tumesema utuache? Kakaa. Basi siku hiyo nilikuwa naishi, niliondoka na mwalimu alikuwa ananihitaji, nikakae naye kumsaidia kazi mara moja, nikamsaidia. Siku mbili tatu nikasikia mdogo wangu amebakwa. Kwa kusikia hicho kitu mimi sikukipenda, nikamwambia mwalimu mimi naondoka, naenda kwa wadogo zangu, haiwezekani watoto wako peke yao, mimi nikae huku nakula na kulala, sijajua wadogo zangu wamekula nini. Nikaamua kurudi nyumbani kumuuliza mama imekuwaje. Akaanza kunitolea maneno makali na kunishtumu, kama unataka kumfuata babako nenda kamfuate, kama hutaki tulia. Nikaa nimenyamaza kwa sababu sina cha kufanya na hamna wote mkubwa kunisaidia pembeni. Nikakosa cha kufanya. Basi maisha yakawa yanaendelea. Kakaa siku mbili tatu mimi mwenyewe namfuata mama tena, mama sisi hatuelewi, hatujala tokea asubuhi na mimi nimetoka shule, watoto wanalia, njaa inawauma.
Pole.
Mamangu cha kujibu akaniambia sasa mimi nitawapa nini? Baba yenu hapa hajaniachia chochote, na akasema nisitoe. Akasema hamna chochote cha kutoka hapa. Nikamwambia mama, tunaomba hata unga robo tukakoroge hata uji watoto wanywe, mimi sitokula bila wao kula. Nikatoka nikaelekea nyumbani, nikakuta watoto wanalia. Nikaenda kwa jirani, kwa sababu nilipoenda kwa mama nikakosa. Nikaelekea kwa jirani, nilikuelekea nikamuomba, nikamuelezea, akanipa ambacho ninachokihitaji. Nikaenda akanigea unga kama kiasi kama nusu. Nikaenda nikapika ugali, nikapika dogo zangu, mimi sikula, nikamwambia nyie kuleni. Wakaniuliza umekula wapi? Nikamwambia nimeshiba. Basi maisha yetu ndio yakawa ndio hayo. Na maisha yakawa ya kuombaomba mtaani. Angalia kuwa mama yetu ni huyo hai. Ikapita miezi mingapi, wakatengana na baba yetu mwingine tena huyo ambaye wa kambo. Huko baba yetu bado yuko gerezani.
Akawa anaishi na sisi kama wanae, ila ndo mama akawa anasemaje, sisi hatuna hela, tutakuwa tunaletea mahindi tupu. Mimi nikamwambia mimi mwenyewe nitafanya hivyo hivyo, tutaomba, tutananilia, tutakula. Akasema sawa. Akawa anatuletea mahindi tupu. Tunaenda kama mimi kuna kazi kwa mtu, naenda nafanya, kama kuna kufua nafua, nachukua hicho nananilia, naenda nakoboa, basi tunaenda kuchuma mboga mtaani, tunaomba, tunapika, maisha yanaendelea.
Unaweza kuelezea mazingira yalivyokuwa siku ambayo mtoto amebakwa mpaka babako anakuja anashikwa, mazingira yake yalikuwaje?
Mazingira, kwa sababu mimi sikuwepo pale nyumbani, nilikuwa naishi kwa mwalimu. Kwa mimi nimekuja tu kusikia mdogo wako amefanyiwa kitu kama hiki. Kwa mimi sikukaa sana, nikarudi nyumbani. Kama mimi haiwezekani narudi nyumbani, nilivyorudi nyumbani sikumuona babangu tena, sijamuona.
Kesi
Ulivyomuuliza mama yako kuhusiana na tukio lilivyokuwa, mama yako alikuhadisia nini? Yaani mpaka babako anapelekwa huko.
Hajanihadisia, ananitukana tu, ananiambia ondoka bwana, kwani unataka nini? Kama unataka kumfuata mfuate aliko.
sawa. Labda toka babako afungwe ni muda gani, na uliwahi kwenda labda hata kumuona mahabusu au huko magereza ambapo yupo?
Hapana, sijawahi kumuona, ni miaka 7 iliyopita sijamuona.
Okay. Na ombi lako sasa ni lipi wewe kwa serikali au kwa mamlaka ambazo zinahusika na utoaji haki?
Nilikuwa naomba cha kwanza babangu kwanza atoke, tumfuatilie aliko, maana sijui hata gereza liliko. Ila wanasema wengine Dakar, wengine wanasema sehemu ambayo sizijui. Kwani kama naomba tu tusaidie kuhusu vyakula pale ili wadogo zangu waweze kusoma.
Na mazingira ya mama yako na wadogo zako sasa hivi yakoje kwa ujumla?
Maisha yetu ndo hayo hayo ya kila siku tu. Hamna, maisha yetu ndo hayo hayo, hayajabadilika chochote.
Na mtazamo wako ni upi kuhusu kesi ambayo imepelekea babako kufungwa?
Sijaelewa.
Yaani wewe unavyoona, je, lile kosa kweli lilitendwa na baba yako au kuna mtu mwingine ambaye alitekeleza kosa hilo?
Yaani kwa mimi, kwa mtazamo wangu naona haja, yaani hawezi kufanya kitu kama hicho, na mtu mwingine anaweza katokea pembeni kumfanyia hivi, kwa sababu babangu alisema chochote tunachokufanyia. Maana siku moja alienda na mapanga na wenzake wakamkosa walikoenda, ndo akaondoka. Siku ya pili tena wakamfuata tena hivyo hivyo, wakamkuta mwenzao ana panga, wakamjeruhi, wakamkuta mwenzao ana fimbo tu wakamjeruhi kidogo, akasema basi ndo akaondoka zao. Ndo siku nyingine atasema tunatafuta njama gani? Ndo hivyo watu wakawa wanasema wengine babako hawezi kufanya kitu kama hicho, wanae wanaolea hawezi kuwafanyia kitu kama hiko, haiwezekani. Mimi mwenyewe haiwezekani, siwezi kusema kitu kama hicho, hajawahi kufanya.
Kwa nini una uhakika kwamba babako hawezi kufanya kitu kama hicho?
Kwa sababu miezi mingi sana alikuwa analala naye, anaishi naye. Hata mwenyewe nilikuwa tunalala chumba kimoja, mimi, babangu na huyo mdogo wangu, tunalala chumba kimoja na mdogo wetu wa mwisho. Chumba kimoja. Siku hiyo asimfanyie hilo tukio, ndo aje amfanyie leo.
Na hao wadogo zako wengine ambao mnaishi hapo nyumbani, wakati kabla wewe hujaenda kuishi kwa mwalimu, wote mlikuwa mnalala chumba kimoja kama ambavyo baada ya hilo tukio kutokea?
Kama tukio lilivyotokea ndo nikawa nimewachukua wale waliobakia tunalala wote. Wale wengine wakubwa wakubwa wamelala na chumba kingine, sisi wengine na wadogo zangu na kile kile kitanda.
Kama rais sasa hivi anakutazama, unamuomba nini hasa?
Naomba tuweze kusaidiwa
Msaidiwe kwenye nini?
kwenye vyakula na vifaa tu vya shule vya wadogo zangu, malazi.
Sasa hivi wadogo,
Maana sasa hivi hatuna nyumba, nyumba tulikuwa nayo imebomoka. Kwa hiyo wanakaa kwenye nyumba tu ya kuhifadhiwa na majirani.
na ndio ambapo wadogo zako sasa hivi wanaishi.
Wanaishi.
Kama ameondoka bila maanake kwamba wale watoto kupewa yani watoto wakakosa uangalizi, hiyo ni jinai. Ni jinai kama jinai nyingine.
Kuacha watoto bila uangalizi ni jinai kama jinai nyingine. Kwa wakipatikana wakati mwingine huwa anafunguliwa, inakuwa ni kesi, ni kama kesi ya jinai, wenzetu wa polisi wanashughulika nao wakati wale watoto wakitukabidhi sisi kwa ajili ya kuwapa hifadhi. Kwa hiyo sisi na jeshi la polisi tunashirikiana kwa karibu kuepuka kuwalia watoto mazingira ambayo yanawakosesha amani, lakini kuepuka kuwalia watoto mazingira yoyote yale ambayo yanamfanya mtoto ajihisi maana yake kwamba anakosa upendo, kwa sababu hizi changamoto zinaweza zikawafanya watoto wakati mwingine kutojisikia furaha kuwa katika familia hizo.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Mariam Shabani wa EATV.